Unajua kuna vitu vya msingi alafu tunavisema kwa masiara. Tunaweza tukadhani kama tunausaidia mpira wetu, lakini kiuhalisia tunakwenda kuuharibu. Huu ni mpira ambao hivi karibuni watu wametoka kuweka bilioni 225.6 kwa ajili ya haki ya matangazo. Huu ni mpira ambao watu wanapambana kila siku waweke bilioni 20 ili maisha yaweze kwenda. Huu ni mpira ambao unaendelea kuvuta na kuteka wawekezaji kila kukicha, ambao kimsingi ndio watu ambao watakuja kututoa hapa tulipo na kuweza kutusogeza mbele. Kwa hiyo wakati mwingine tusifanye masiara sana kwenye vitu vya msingi. Mchezo wa Yanga dhidi ya Simba haukuchezeka ule mchezo wa awali. Kulikuwa kuna sababu nyingi ambazo zilielezwa na serikali baadaye ikaja ikatoa maelezo ambayo yalikuwa yanaeleweka kabisa kwamba pande mbili ziweze kukutana, waweze kufikia makubaliano na itengenezwe ratiba kwa maana ya mechi ya marejiano. Sasa kuna kitu kimoja tu ambacho tunakisahau kwamba kila kitu kwenye nchi hii ni mali ya serikali. Hata mchezo wenyewe wa mpira wa miguu ni mali ya serikali. Ndio maana iko baadhi ya michezo haichezwi hapa. Sawa, ni kwa sababu serikali haijaridhia. Pale upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zanzibar, boxing haichezwi kule. You know why? Ni kwa sababu serikali iliamua kuufuta huo mchezo. Kwa hiyo hata mpira wa miguu tunaoupenda na tunaushabikia, serikali inaweza ikaufuta. Ndio maana tunapaswa kutii mamlaka. From nowhere ukija ukizungumza kwamba hiyo mechi haipo, sidhani kama unaitendea haki pia klabu kubwa kama Yanga, lakini pia sidhani kama unawatendea haki wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia sidhani kama unatii pia mamlaka. Unajua hata vitabu vitakatifu vinasema watu lazima watii mamlaka. Kwa hiyo sijui kama ilisema ni serious au mtu alisema kwa bahati mbaya, lakini hatutakiwi kuleta utani wowote kwenye mambo ya msingi. And to me, mechi ya Simba na Yanga ni jambo la msingi kabisa kwenye mpira wetu.
Kitu gani ambacho Yanga kinawafanya wanapata kujiamini na kutamka maneno kwamba hatuwezi kucheza, hatuwezi kuingiza? Kuna kitu gani ambacho wao wanaona wako sahihi labda?
Sidhani kama kuna kitu chochote ambacho wako sahihi, na kuna taarifa nimeziona. Sina hakika kama ni taarifa rasmi kutoka ndani ya Young Africans kwa sababu nimeiona kwenye mitandao ya kijamii akikaririwa kaimu katibu mkuu wa Yanga akisema kwamba kile ambacho kilizungumzwa na afisa habari wao haki wahusu, wanautambua huo mchezo na taarifa rasmi itatolewa ndani ya Yanga.
Kwa nadhani kuna migogoro ndani ya Yanga.
Sidhani kama kuna migogoro. Kunaweza kuwa kuna changamoto ya utoaji wa taarifa, lakini siwezi kuita mgogoro kwa sababu kwenye taasisi msemaji mkuu ni mkuu wa taasisi yoyote ile, yule ndio msemaji mkuu. Yaani msemaji mkuu wa nchi ni rais, lakini anaweza aka delegate power. Ndio maana kuna msemaji mkuu wa serikali anazungumza, lakini kimsingi msemaji mkuu wa nchi ni rais. Ukisema msemaji mkuu wa Young Africans atakuwa ni mwenyekiti kwa sababu ndio level ya juu, lakini ana uwezo wa ku delegate power. Hii ataenda kusema katibu mkuu, hii atakwenda kusema afisa habari, na hii ataenda kuzungumza mtu mwingine, as long as si mambo ya ufundi, kwa sababu mambo ya ufundi, msemaji mkuu wa mambo ya ufundi kwenye timu ni kocha mkuu, lakini yeye pia anaweza akadelegate power, akaenda kocha msaidizi, akaenda mtu mwingine yoyote kwenye benchi na akaweza kuzungumza. Kwa hiyo siwezi kuita kama ndani ya Yanga kuna mgogoro. Kunaweza kukawa tu kuna changamoto ya utoaji wa taarifa, lakini sio mgogoro.
Nimeona umeposti ukasema Yanga wamemsahau GSM. Nini ulikuwa unakimaanisha?
Kumekuwa na maneno mengi sana yanazungumzwa. Of course naheshimu mitazamo ambayo watu wamekuwa nayo baada ya kumuona aliyekuwa mwenyekiti wa Young Africans Yusuf Manji amerejea nchini. Mashabiki wa Yanga na hasa kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakitoa maneno kwamba tayari amekuja mkombozi wao, timu iende kwa Manji, timu iende kwa Manji. Wala sipingani na hilo kwa sababu Manji amefanya kazi nzuri sana wakati akiwa na Young Africans, lakini kuna haja ya kuwa waungwana na kuonyesha heshima kwa nguvu kubwa ambayo GSM amekuwa akiitumia. Ukumbuke Yanga wamepitisha ni harambee, ni bakuli, vyovyote vile ambavyo unaweza ukaita kwa namna ya kuweza kujiendesha. Aliyekuwa kocha wao Mwinyi Zahera alikaririwa mara nyingi sana na vyombo vya habari kwamba amekuwa akitumia pesa yake mara nyingi sana kuweza kuokoa jahazi, wachezaji kuweza kulipia hotel, kulipia chakula na gharama nyingine ambazo amekuwa ni kama anaikopesha timu kuweza kujiendesha. So far Yanga wana changamoto bado za kupata matokeo mazuri uwanjani, lakini hatusikii watu wakidai mishahara, hatusikii watu wakilalamikia posho, hatusikii Yanga ikisumbuka kutaka kusafiri. Ni kwa sababu wanaye GSM kwanza kama mdhamini wao, lakini cha pili kama mfadhili wao. Kwa hiyo kwa namna yoyote GSM kuna mchakato ambao ameuanzisha, ana invest pia pesa zake kuhakikisha kwamba wanafanya transformation ya klabu yao, halafu baadaye wanayanga watakuja kuamua kupitia mkutano wao mkuu nani wanataka kumpa timu yao kwa watu ambao watakuwa wamebid kama transformation yao itaenda kufanikiwa moja kwa moja. So kumuona Yusuf Manji amekuja na wao kuanza kutengeneza kama picha ni kwamba wanamtaka sasa Yusuf Manji amekuja kwenye timu yao kuja kuichukua. Kwanza naiona mimi kama wana disrespect nguvu kubwa ambayo GSM amewekeza hapo, lakini wanayanga lazima wakumbuke pia dunia imebadilika. Enzi ya kuendelea kutegemea pesa za mtu haziwezi kuwafikisha popote. Hawakuanza kuwa na Yusuf Manji tu, huko nyuma wamewahi kupita kina Abbas Gulamali na watu wengine wengi wengi ambao wamewahi kufanya kazi ya kuinyanyua Yanga na kuifanya iwe timu yenye mafanikio. Lakini zama tulizonazo kwa sasa zinahitaji mfumo. Yaani Yanga badala ya kumlilia mtu walipaswa kulilia mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu yao. Baada ya hapo mtu atakuja kwenye mfumo. Ukimlilia Manji leo hii, umlilie GSM leo anaweza akawepo, kesho asiwepo. Lakini ukiulilia mfumo utakuwa umetatua tatizo la msingi ambalo linaweza likaifanya Yanga ikaendelea kuwa imara. Yanga ile ya kimataifa ambayo wamekuwa wakizungumza inapatikana kwa mfumo, haipatikani kwa kumpata mtu. Mtu anaweza akapoza tu, yani ni njaa ya mara moja, lakini hata ukila leo baada ya siku mbili utahitaji tena kula.
Cha mwisho cha kumalizia, kitu gani ambacho unashauri kwa viongozi wa Yanga?
Huku ndiko ambako kuna changamoto kubwa sana, na nimekuwa nikisema siku nyingi, kwa sababu kama kuna mahali ambako nadhani Yanga wana tatizo kubwa ni kwenye uongozi kuliko hata ubora wa wachezaji waliokuwa nao. Warudi nyuma, wajipange. Hakuna kitu kizuri kama kujifunza kwa watu waliofanikiwa. Mpira wa Tanzania sasa hivi tunaozungumza, waliofanikiwa kwa sasa hivi kwa level za kwetu ni Simba. Nao issue ni why Simba wanafanikiwa? Kwa sababu Yanga wamewahi kuwa na wao na Mo wao, lakini hatukuona wamesogea hata hapa ambako Simba wamesogea. Hatukuwaona wanaingia kwenye robo finali za Champions League mara mbili kwenye season tatu za hivi karibuni. Sawa? Hatukuwaona hivi karibuni wakitengeneza squad ambayo unaiona inaweza kupambana na miamba mikubwa barani Afrika na kupata matokeo mfululizo. Yes, unaweza kucheza na TP Mazembe ukamfunga leo, baada hapo akakufunga mara tatu, ukaja tena ukatoka sare. Simba ana uwezo wa kumfunga Giant mfululizo. Tumeona Ahly amefungwa home and away. Sorry, amefungwa nyumbani mara mbili mfululizo. Tumeona timu kama AS Vita ikitabika kwa mnyama. Yanga hajawahi kufika huku. Moja kati ya eneo ambalo nasema tena na tena ambalo Simba ananufaika ni uwepo wa watu kama kina Zakaria Hans Poppe ambao wamedumu na klabu kwa miaka mingi sana, bado yuko ndani. Kuwepo kuna watu kama kina Salim Try Again amekuwa na timu kwa muda mrefu sana. Kuwepo na watu kama kina Mlamu Ng'ambi, kuwepo watu kama kina Magori. Hawa watu ndio msingi wa Simba kufanya vizuri. Yanga hii ya sasa hivi iliyopo, kocha mgeni, wachezaji wageni, viongozi wageni, yani kila kitu kwa Yanga ni kigeni. Hapo nyuma kidogo Yusuf Manji akiwa mwenyekiti pengine hakuwahi kupata mafanikio ya uwanjani kama haya ambayo tunaiona Simba imesogea, lakini alikuwa na watu walau waliweza kuitawala Ligi Kuu Tanzania Bara kama unakumbuka. Nyuma yake kulikuwa kuna kina Isaac Change, kulikuwa kina Sef Magari. Hawa ni watu ambao walikuwa wamekaa huku nyuma, ndio wanaocheza mchezo, watu wa kaliba hiyo. Kina Abdallah bin Kleb walikuwa wako ndani ya Yanga. Hawa ni watu ambao walikuwa wanatengeneza umoja ambao ulifanya Yanga kuwa imara. Aina ya watu wa mtindo huu, nikitazama management ya sasa ya Yanga siwaoni. Utamwona Engineer Hersi kuna muda na anabeba lawama kwa sababu mpira Ukishindwa kupata matokeo mazuri watu watalaumu tu, hakuna namna, lakini is trying his best. Ndio maana leo hii watu wanaona kina Mukoko, wanaona kina Tuisila Kisinda, hawa ni watu ambao wanacheza vizuri na wameletwa pia kupitia Engineer Hersi. So unatamani kuiona Yanga ikiwa na kina Hersi kama 5, 6, 7, 8, 10 kwa ajili ya kuteam up, kutengeneza mawazo ya pamoja na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Kwa hiyo kimtazamo, Yanga wana fail sana kwenye management kuliko kwenye maeneo mengine yoyote.
Umemsikia Oscar jinsi alivyochambua dhidi ya situation ya Yanga sasa hivi inayoendelea. Hii ni Kitenge TV, tulikuwa naye ametuelezea Yanga nini tukaifanye na mipango inakuwaje. Huyo alikuwa ni Oscar. Asante sana kaka.
Shukrani sana.